Mesut Ozil na Alexis Sanchez. Dirisha dogo la usajili barani Ulaya la karibia kufunguliwa. Kwa ligi kuu ya Uingereza kuna timu nyingi zinakuwa zinahitaji wachezaji. Ninarudia tena kusema Sanchez na Ozil ni wasaliti ambao ndoa ya mkeke inawalazimisha wabaki nyumbani, lakini dhamira zao zinawasukuma kutoka. Juzi nimemsikia Lee Dixon, mchezaji wa zamani wa Arsenal, anasema kwamba angekuwa yeye kipindi hiki cha Ozil na Sanchez katika fukufuku hili lilotokea, basi angeshawafukuza Arsenal zamani. Kwa nini anasema vile? Anasema klabu ya Arsenal imewahi kukumbana na matatizo kama haya. Alijaribu kulizungumzia swala la Michael Thomas ambaye ni mchezaji ambaye hatosahaulika katika kumbukumbu ya Arsenal. Aliwahi kuifungia Arsenal goli la ushindi kunako dakika ya 90 kwenye mchezo wa ligi daraja la kwanza zamani zile, ambao kwa sasa unajulikana kama Barclays, na alifunga goli dakika 89 au 90 hivi, ilikuwa dhidi ya Liverpool na aliwapa ubingwa wa Liverpool. Lakini baadaye alishikwa na tamaa, tamaa ilimponza na aliweza kuondoka klabuni Arsenal na akajiunga kwa mahasimu wao wa Liverpool. Kuna tetesi zinasemekana kwamba Sanchez anahitajika Man City na Mesut Ozil anataka kwenda kufanya kazi na Jose Mourinho. Lee Dixon anaamini kabisa kwamba ni bora uwe na wanajeshi wadhaifu kuliko uwe na wanajeshi wengi ambao wote ni wasaliti katika kikosi chako, huwezi kushinda vita hiyo. Na hiko ndio nataka kumwambia Arsene Wenger kwamba Sanchez na Ozil ni wachezaji ambao ndani yao wanaonyesha kabisa wana usaliti, kwa sababu takwimu zinaonyesha mechi zote ambazo Ozil na Sanchez wameanza kwa pamoja, Arsenal hawajawahi kupoteza pambano lolote katika ligi kuu ya Uingereza. Lakini kwa nini kuna maswali wanajiulizaga sana, je, ni kweli kwamba Ozil ni mbovu? Unaweza ukajiuliza kufikia mwaka 2015 na 13 Ozil aliweza kuipatia klabu yake ya timu yake ya taifa magoli 17 katika michezo 47. Magoli 17 michezo 47. Alikuwa sawa na Karim Benzema ambaye alikuwa amefunga magoli 17 mechi 50. Benzema ni striker katika timu yake ya taifa Ufaransa, amefunga magoli 17 mechi 50. Lakini Ozil amefunga magoli 17 mechi 47 akiwa kama kiungo pembeni. Sasa ni kwa nini anashindwa kuifanikisha Arsenal? Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba ni mtu ambaye yuko sehemu ambayo yeye anaona sio sahihi. Lakini kufikia mwaka huu Ozil ameweza kufunga magoli 22 katika michezo 86 huku Benzema akifunga magoli 26 mechi 81. Ona kwa namna Ozil alivyokuwa na takwimu nzuri, lakini timu ya Arsenal bado namuona kama ni mchezaji ambaye kwao ni legelege, wanamuona kama hivyo. Nilikuwa najiuliza sana kwa nini Ozil aliondoka Real Madrid? Je, ni sahihi kwamba ni kweli Ozil alifuata nini Arsenal? Yaani unaweza kuondoka Madrid ukaenda Arsenal. Kwa hiyo unaweza ukagundua kwamba Ozil ani ndoa ya mkeke ilimlazimisha kwenda Arsenal. Kwamba dhamira yake kama yeye hakuwa tayari kuuzwa kwenda Arsenal, lakini kwa kuwa tu timu ilishamlazimisha kwenda, basi hakuwa na namna. Pia niliwaza kama unaishi klabu ya Real Madrid, umebeba kombe la La Liga, umebeba Copa del Rey, unaenda kwenye timu ambayo inakaribia miaka 10 haijawahi kubeba hilo kombe. Unatoka kwenye timu bora kabisa kama Madrid unaenda Arsenal. Kwa hiyo unaweza kugundua kwamba Ozil naye pia alikuwa hahitaji kwenda hiyo timu, lakini kama nilivyosema awali ni ndoa ya mkeka. Sanchez alikuwa timu nzuri kabisa, klabu ya Barcelona, klabu ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa, klabu ambayo ilimpa nafasi kubwa. Kuna mambo kadhaa ambayo yalimfanya Sanchez akaondoka Barcelona. Alex Sanchez katika klabu ya Barcelona wakati anaondoka alibahatika kucheza mechi 65 huku akitokea benchi mechi 23. Mechi 65 anatokea benchi mechi 23. Lakini katika klabu ya Arsenal amecheza mechi 104, benchi ametokea mechi 7. Picha inakujaje? Unagundua kwamba Sanchez katika klabu ya Barcelona alikuwa na nafasi finyu sana ya kuanza, na ndio dhamira ambayo ilimtuma kuondoka nyumbani. Ilibidi aondoke katika familia yake aende ndoani Arsenal, ambapo ni ndoa ya mkeka naweza nikasema, kwa sababu tu nyumbani alikuwa hapati nafasi. Mtoto wa kike akiwa anabanwa sana nyumbani kwake anakuwa anaitamani sana ndoa, na ndicho kilichomfanya Sanchez akaondoka klabu ya Barcelona akaamua kwenda klabu ya Arsenal. Sasa kwa mchezaji wa aina hii ni mwepesi sana kuwaza kuondoka kutokana na kwamba anaamini ana kiwango bora kabisa. Sipingani na kiwango cha Sanchez. Mimi niliwahi kusema Nikiondoa wachezaji wanne bora duniani, ambapo nilisema wa kwanza ni Ronaldo, Messi na Iniesta, alafu ndo anakuja Xavi. Anayefuata mimi kwangu nilikuwa nasema ni Sanchez. Ni mchezaji ambaye anaonekana na nguvu, ana jitihada, anatumia nguvu kubwa sana katika familia aliyopo. Vyombo anaosha yeye, anapika yeye, anafagia yeye, kila kazi ambayo Arsene Wenger alimkabidhi katika familia ya Arsenal aliifanya. Lakini cha ajabu alichokuwa nakitamani kukipata sio FA. Ni uongo, ukitoka Barcelona unafuata FA Arsenal. Kwa maanake Sanchez yupo katika familia ambayo ndoa hiyo bado ni ya mkeka na inamlazimu abaki pale kutokana na kwamba ni ndoa ambayo hawezi kuivunja, lakini inahitajika mtu ambaye anaweza akaja akaivunja ile ndoa. Ni nani? Huwezi kushangaa kuona Arsenal mwakani wanamuuza Sanchez, kwa sababu ni bora umuuze upate kidogo kitu ili ulipe pesa ambayo ulipa kwenye mahari kuliko aondoke bure. Kwa hiyo ninaumia sana kuona kwa mchezaji kama huyu anajitahidi, anajikaza katika klabu ya Arsenal, ila unagundua mwisho wa siku anafunga magoli 12 dhidi ya Bayern Munich. Kuna vitu ambavyo niligundua kwa Sanchez. Kwanza, Sanchez ni mchezaji ambaye haongei sana. Unaweza ukagundua sura ya Sanchez ina sauti kuliko mdomo wake. Kuna mechi ya Bayern na Arsenal, Sanchez ilifika mahali akacheka. Kama mliangalia vizuri ile wakati anaelekea benchi, alitabasamu. Unajiuliza, je, ile tabasamu ni kwamba ametabasamu ushindi ama ametabasamu kufungwa? Utagundua ametabasamu kwamba wanateseka na imefika mahali hana namna. Kwa hiyo maana yake sura ya Arsenal, sura ya Sanchez inaongea kuliko mdomo wake. Sio mtu wa kuja kwenye press sana na kuja kuongea labda timu inazingua, timu haiendi sawa, timu haifanyi sawa. Ni mchezaji ambaye huwezi ukamwona kwenye media anakosoa, lakini sura yake, kutokana na kuchakaa kwa sura yake, kutokana na anajitahidi sana, lakini mwisho siku mume aliye naye hamfanyii kile ambacho anatamani kukipata, basi unaweza ukagundua ndoa hii ya mkeka inazidi kuwatesa sana Arsenal. Nikurudishe nyuma, kumbuka kina Milla, kumbuka Luis Figo, kumbuka Ronaldo de Lima, kumbuka Robin van Persie, kumbuka Michael Laudrup. Nazungumza wachezaji kwa sababu na wachezaji ambao wameondoka kwenye timu zao wakaenda kwa maasimu wao. Watu wanaamini kabisa kwamba eti Arsene Wenger hawezi kumuuza Sanchez Man City ama OZIL Man United. Michael Laudrup baada ya kuzinguana na Johan Cruyff alienda Real Madrid. Huyu Ronaldo de Lima baada ya kuzinguana na Johan Cruyff aliondoka akaenda zake Inter Milan. Van Gaal baada ya kuzinguana na Rivaldo aliondoka akaenda AC Milan. Sasa Van Persie baada ya kuanza kumgomea Arsene Wenger aliondoka akaenda Man United. Nasri baada ya kumgomea Arsene Wenger alitoka akaenda Man City. Kwa nini ishindikane kwa Sanchez na OZIL? Simple, wanaweza kuondoka, fedha zitaongea. Kama hamtaamini kama hizi ndoa ni za mkeka, subirini mashehe wa Man City wanaweza akaenda akavunja talaka hii.